Tulikubaliana huu ushuru uliosema shilingi 20, tulikubaliana upandishwe uwe shilingi 30 ili kufidia deni hili. Huyu aliyetoa amri sasa, halmashauri itoe ikate shilingi 15 na sisi vyama vya msingi tukate 15. Wewe mwenyekiti, tulikaa wapi? Sisi tulikaa wapi? Kwa sababu sisi tulikubaliana shilingi, kama wewe ndio mtunza sheria Mnajisi, na umesema hapa mwanzo, sisi ndio wa mwisho wa kuamua. Wapi kwenye sheria ya ushirika inayosema kikao cha wadau kitupangie makato sisi? Papo mahali hapo. Kama palipendekezwa, sisi tulitakiwa kuitwa, jamani, wamependekeza 1 2 3. Ndio maana wenzetu wa halmashauri wamekataa, sisi kwa sababu hatuna mali pa kwenda kupigia kelele, wanaendelea kutukata. Hili tulitakiwa tujadiliane. Mezali hao wameamua, ndio tunasema sisi wametuonea, ndio msimamo wetu wa kusema hapana, tupate hasara au tupate faida, sisi tutoke.
Tukaenda mahakamani, CORECU ikaweka wakili kwa pesa nyingi. Ile kesi mheshimiwa tulishinda, lakini jaji bila kutufahamu akatulazimu tulipe milioni 87 na fidia bilioni 1 na milioni 900. Tukasema tuwezi. Mwezi wa jana tumemweka tena wakili kwa deni la Kibiti chama chetu cha msingi. CORECU kama ikiongezwa na deni lile tutakadaiwa chini ya bilioni 7. Lakini deni lile la bilioni 2, ndugu wanachama, kwa sababu tukutana wenyewe tukaamua tulipe, tushalipa milioni 400, bado B.6 na milioni 12. Ushuru wenyewe haupo huu mwaka wa tatu. Mideni inaongezeka. Kesho na kesho kutwa mkisikia mideni hiyo ambayo chama inakuwa tuliaminiana, tukasema ukibeba taasisi yoyote na kilichokuwepo ukibebe, lakini deni lile tunalipa ushuru wa wanachama wa CORECU, hatukukopa sisi, lilikopwa na viongozi waliopita 2008. Leo bilioni 3 na milioni 500 tunalilipa sisi, lakini hatukulikataa kwa sababu ndio CORECU.
Mimi naamini kabisa ninyi viongozi wetu wa ushirika mna nafasi kubwa sana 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 ya kuzungumza na wakulima kwenye maeneo yetu, kuwasihi na kuwahamasisha wafanye palizi ya mikorosho yao. Yapo maeneo mengine mengi sana, ndugu wanaushirika, ambayo mashamba ni mapori, lakini ikifika mwezi wa 5, mwezi wa 7 ndio utakuta mtu anaingia anaanza kufyeka, anachoma moto akitegemea ataokota korosho. Mimi naona kama ile pale sio sawa, na kitaalamu kwa kweli ile sio sawa. Inabidi mikorosho yetu ipaliliwe sawa na tunavyofanya palizi kwenye mazao mengine.
Mfanye kazi ndani ya muda fulani na mtoe ripoti ya utekelezaji. Sasa hiyo bodi ya mpito itakuja kutoa sana mapendekezo kwamba je, kuna haja ya kuendelea au bwana kila mmoja achukue chake, si ndio hivyo? Itakuwa ni jukumu mojawapo. Kwa hiyo tukubaliane kwenye hilo. Tumeazimia kwenye hilo kwamba kuwe na bodi ya mpito ambayo itakuwa watu, bodi ya mpito inakuwa kuanzia watu watano. Hapo itakuwa watu watano, hata sita, hata saba. Inategemea sasa na ukubwa wa kazi mtakao kuwa nayo. Kwa hiyo mtaleta mapendekezo yenu labda CORECU, meneja atapokea hapa na watu wake, tutawasiliana mrajisi msaidizi, alafu tutaangalia nini cha kufanya. Lakini muelewe hiyo bodi ya mpito, hao wajumbe mnaowapendekeza lazima tuwapekue. Tutawafanyia vetting kuangalia ni waadilifu kweli. Maana mwingine anataka kuingia kwenye bodi ya mpito kwa ajili ya kwenda kutafuna. Tutamtafuna sisi. Lazima tuangalie majina mnayotuletea, tutaangalia uaminifu wao, uadilifu wao. Unaweza kukuta alishakuwa kwenye chama cha msingi, alishafanya kwenye ubadhilifu, unaweza kukuta ni kangomba, tunamtoa, alirudi hilo jina. Kwa hiyo muelewe kabisa mnaleta mtu ambaye ni mwadilifu, ambaye atatekeleza majukumu na kuhakikisha kwamba haki za wakulima zinatekelezwa.
Ofisi ya mkuu wa mkoa itapokea majina 21 ambayo kupitia vyombo vyetu vya dola tutawafanyia upekuzi, ili kati ya hayo majina matatu matatu, maana 21 tutapata majina 7, moja kwa kila wilaya, ili kuunda bodi ya mpito. Hilo la kwanza. Kwa hiyo tujitahidi tuchague watu wenye uwezo watakaosimamia ushirika wetu ambao hatutakuwa na wasiwasi nao. Tusiteuane kwa sababu huyu ni rafiki yangu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni mjomba, huyu shangazi sijui. Hapana, ni watu wenye uwezo watakaotusemea. Hilo la kwanza. Kwa hiyo mkishatuletea sisi, kama alivyosema mrajisi Kwenye tarehe 15 huu mwezi wa 5 nadhani kitu kama hicho, tutaona kulingana na ratiba. Majina hayo sasa yatakuja kuwasilishwa kwenye huo mkutano mkuu na kupewa majukumu kulingana na pia naibu Mnajisi atakavyokuwa ameshatuelekeza, sababu ameona mwelekeo wa ushirika katika mkoa wetu wa Pwani. Atakuja sasa kuja kuwasilisha majukumu ya bodi ya mpito kwenye kipindi cha mwaka mmoja yatakuwa vipi. Majina hayo yatasomwa kwenye mkutano mkuu, lakini pia yatapewa na majukumu ya bodi ya mpito kwenye kipindi hiki. Najua majukumu pengine yatakuwa ni mengi, lakini moja ya majukumu ya bodi ya mpito itakuwa ni kusimamia zao la ufuta na korosho, amini na korosho kwenye kipindi hicho. Lazima wawe na uwezo wa kuhakikisha kabisa kwamba wanatupitisha salama kwenye msimu wa korosho na msimu wa ufuta. Lakini bodi ya mpito pia iwe na uwezo wa kuhakikisha kabisa kwamba inapitia vizuri sana madeni tulionayo katika chama chetu cha ushirika. Lakini itupitishe pia iwe na uwezo wa kuangalia mali za ushirika za Koreko ni zipi. Lakini pamoja na mambo mengine, bodi hiyo ya mpito iwe na uwezo wa kuipitia katiba yetu, kuangalia ina mapungufu wapi na kuirekebisha vizuri iendane na wakati wa sasa. Lakini pia bodi ile iangalie, je, kwa haya yote haya umuhimu sasa wa baadhi ya wanachama kujitoa upo ama haupo, kwa kuangalia mambo yote haya. Iwe na uwezo wa kusema sasa kwa haya tunaokwenda, basi nadhani umuhimu wa kujitoa upo ama umuhimu haupo. Ili hayo pamoja na mengine yote yatakuja sasa baada ya kipindi hiki cha mwaka mmoja, itakuja sasa kuja kuwasilisha kwenye mkutano mkuu ikiwa na taarifa kamili kabisa ambayo wajumbe watakuwa na uwezo wa kusema naam, hii ndiyo ripoti ya bodi ya mpito ambayo tuliitewa sisi wenyewe, na hapa ilipotufikisha imetufikisha penyewe, tumeridhika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.